Haifai. Haya, sasa tutengeneze, sijasema kama nimeukubali wa mstari bado, nataka tuangalie tu kwa faida ya kujifundisha. Sasa tutengeneze ile treni, sawa? Aha. Hapa tuna kichwa, si sawa? Nagichuritse change nagichuritse, basi tuseme ni kichwa. Haya, halafu kwa hiyo tuseme kwamba dini ni hapa, si sawa? Halafu ulimi, halafu hapa ni nini? Haifai. Sasa hiyo treni inavutika, inavutana vizuri. Tukitaka kutengeneza kichwa hapa kwa kufuata hivi vichwa vitatu viunge mkono kichwa chetu, tunaweza kutengeneza kichwa kwamba hapo kuna ujumbe gani?
Mimi naona hapo ujumbe labda itakuwa ni ujumbe tatu siko hapo.
Sasa hapa kwenye hii
Aya za hotuba.
kwenye andiko moja
Mimi nafikiri hapo tunaweza kuandaa ujumbe wa kuzuia ulimi.
Kuzuia ulimi. Halafu unapata kingine, unapata sisi kuandika kuzuia ulimi. Kichwa itakuwa ni kuzuia ulimi.
Kichwa kuzuia ulimi.
Sasa dini na
Kichwa itakuwa ni madhara ya ulimi.
madhara ya ulimi. Sasa dini itasaidia nini kwenye
Hapo sasa ukiweka dini tayari umekosea. Haiwezi kuendana.
Hii maana yake ni kwamba huu mstari haufai kwa moja andiko moja fupi, kwa sababu sio kila mstari unaoweza kukubali. Lazima uwepo ujumbe yani ambacho unataka kujifunza kutokana na jambo mambo fulani yamejipanga mle.
Lakini tukiunganisha na 27 haiwezi kupatikana topic.
Na 27. Kwanza sio topic tu kama topic. Haya huwezi kuwa na mtiririko hapa. Kwa mfano haifai, unataka kumwambia mtu nini? Haifai. Dini inaweza kuwa ujumbe unaojitegemea kwenye topic, I mean kwenye hoja moja. Unataka kuhubiri juu ya nini? Neno dini. Haya. Hii hapa ulimi unaweza kutumia kama hoja. Ndio pale ulipokuwa unazungumza kwamba unapata kiurahisi kwamba wewe unataka uhubiri juu ya madhara ya nini? Ya ulimi. Kwa hiyo huu itakuwa ni ndio kichwa. Madhara ya nini? Ya ulimi. Sasa hiyo kwa kuwa itakuwa ni hoja moja, itakuwa na namna zake sasa za kuweza kuandaa hiyo. Sasa kwa sababu sisi tuko tunatafuta hoja nani yetu hapa ni andiko moja fupi, si ndio? Sasa niwasaidie twende haraka kidogo. Tuangalie kwamba kwa hiyo hii tumesema haitufai, ni kama vile haifai hapa ilivyojiandika hapa. Kuna mtu anaweza kuona mstari mwingine labda ameshauona, tunaweza tukaweka. Anyway, kwa kuokoa wakati naomba tusome Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42.
Wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Ya kwanza ni walidumu katika nini? Ili uweze kupata vizuri, nielewe vizuri, usisome tu kamstari haka kamoja wakati wewe unaandaa. Soma kuanzia juu, fika hiyo huo mstari ambao umeona unaona unapata hiyo, endelea mbele kidogo tena. Yani kuna kitu wanaita context, yani kwamba ni Kiswahili sasa ni unaitwa mukutadha. Sasa inazidi tena kuwa ngumu kidogo mukutadha, lakini manake ni kisehemu ambacho cha maandiko kinachozungumzia jambo moja. Ndio inakuwa ni context au mukutadha. Kwa hiyo ukisoma tu mstari mmoja tu hautapata maelezo ya kutosha, yani hautawapa ufahamu vizuri. Lazima utafute kujua kwa nini huu mstari, kwa nini. Sasa ukisoma unakumbuka Matendo sura ya pili, Roho Mtakatifu alikuwa amewashukia Paulo akaanza kutoa hotuba, na mnakuta Petro, sorry, asante. Petro akaanza kutoa hotuba, halafu wanafika wakati wanamuuliza watu, tufanyeje na sisi tupate kuokoka? Walipochomwa mioyo, akawaambia wamwamini Yesu, watubu dhambi na kuziacha, nao watapokea Roho. Sasa chini kuna ushuhuda ya kwamba watu waliookoka siku ile walikuwa wangapi? 3,000. Sasa hao ndio wakawa wanadumu katika kufanya nini? Yaani hii ndio ilikuwa kama misuli ya imani yao ya kuimarika. Naeleweka vizuri? Au ndivyo vitu vilivyoimarisha Ukristo wao. Sasa ukishajua hivi, kwetu sisi wa leo unataka kutuhubiria nini kutoka sasa hilo? Hivi vitu ambavyo wenyewe viliwasaidia. Hebu soma mstari unaoendelea, mstari wa 3.
Ile 43. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Asante sana. Ishia tu hapo. Unaona hawa watu sasa ambao wameamini wamepewa vitu vya kuwasaidia au wamejiweka, wamepangwa, wameingia kuwa ni kama vile wana nguzo sasa ambazo wanazishikilia ziwasaidie kudumu katika imani. Sasa ndio maana nimesema ni kama misuli ya imani. Nini sasa hapa tungesema kwamba hata kama ungesema mambo yanayomsaidia Mkristo kuwa imara na yao kuimarika. Tukiweka namna hiyo tayari mambo hayo kusema Mungu amenipa neno kwamba linahusiana na mambo
Imarisha Mkristo.
yanayomuimarisha Mkristo. Kwa hiyo wewe unaweza hata ukaanzia juu kusoma. Sema ujumbe wetu tutaupata katika mstari wa 42, lakini naomba tupate mazingira kidogo. Sasa unaweza kuanzia pale walipochomwa mioyo, si ndio? Ili waone ni watu kama sisi. Na ambao sasa wamepewa ahadi, ambao sasa waliokoka, walimwamini Yesu wakaokoka, kama sisi tunaotuhubiria tulivyomwamini Yesu tukaokoka. Sasa kitu gani kinatusimamisha? Tudumu katika fundisho la mitume. Sasa kuna dondoo, Si mnakumbuka zile dondoo za hapa kwa aina hii ya ujumbe? Unaruhusiwa kuzitafuta Biblia yote popote pale utakapokuta neno linalohusiana na fundisho, na lazima utawaambia fundisho la mitume lilikuwa ni nini? Lilikuwa neno la Mungu, si ndio? Kwa hiyo unaweza kukuta labda wakati mwingine unapata Mahali pale wanasema kwamba neno la Bwana limehakikishwa, si ndio? Unaweza kupata mahali pia katika Zaburi inayosema kwamba yule Daudi anasema nimelishika neno lako ili nisikutende dhambi. Kwa hiyo wewe unachotetea hapa ni nini? Ni faida za nini? Za fundisho. Hapa ni fundisho. Sasa utawasihi sasa unajua kila unapomaliza kila topic unakuwa na ka conclusion kidogo. Yaani unakuwa na kahitimisho kidogo kana kuhusiana na kuwataka wale watu wasikilizaji waweze kuona umuhimu wa kukaa katika fundisho. Tunaweza tukakaje katika fundisho wapendwa? Ni kuhudhuria ibada za mafundisho, ni kuhudhuria ibada, yani ni kusoma neno la Mungu ni nini ya. Kwa hiyo hapo kama kuna kielelezo fulani unaweza kuwa nacho. Kwa mfano mimi niliona mtu, sijui kama itafaa kumsukuma mtu kusoma neno la Mungu. Kuna mtu mimi aliokoka, alikuwa ni msomi sana, alikuwa na degree ya CPA, wanaita CPA. Ni degree ya juu ya kuhusiana na mambo ya mahesabu. Ni CPA. Yaani yenyewe iko kwenye mlongo wa mambo ya mahesabu, accounts na nini na nini na nini na nini. Na auditing na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu jamaa alikuwa ni Mkatoliki. Sasa akawa anaona wakati anakwenda kanisani kwake, anaona wanavyo Wapentekoste wanavyokwenda na Biblia. Wakati ule mnakumbuka kulikuwa na uamsho wa kubeba Biblia, siku hizi umepungua. Sasa akasema sasa hao watu wanabeba Biblia wote, nani mhubiri nani nani? Mwisho wa siku ya pili, mwisho akasema nataka nikaione huo ugomvi. Mkristo ni fellowship. Yaani tunapokusanyika pamoja tunakuwa na fellowship yetu. Yaani walidumu, hakuna mtu aliyetamani kutoka. Kwa hiyo utawaonyesha watu kuna faida gani zinazomfanya mtu huyu anazozipata anapodumu katika ushirika wa watakatifu. Ndio utakachomweleza. Kwa hiyo unamshawishi ili adumu katika hiyo. Kumega mkate je, ambayo ni meza ya Bwana, utapata mistari kina Paulo pia Paulo anazungumza juu ya jambo hilo, sijui nini mahali pengine. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo endelevu ambalo linawapasa wengine wote. Kwa hiyo ukipata mstari mwingine ukipata jambo jingine unaiweka hapo. Kusali si ni kuomba? Hiyo nayo unazungumza juu ya maombi, 1, 2, 3, 4, unapata vitu fulani, kama ni tatu, kama ni mbili, sio lazima upate dondoo zifike 4, sio sheria. Lakini ni mafafanuzi yanayofafanua. Kwa hiyo ukija kwenye hitimisho, si ndio? Si ndio conclusion? Hitimisho, unachofanya sasa wewe una summarize hii hapa. Kama tulivyoona wenzetu wa Agano Jipya, wa kanisa la kwanza walidumu, wakadumu, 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 wakadumu. Sasa unatafuta kujua kwamba sasa hapa ni kitu gani ambacho wewe ndani yako kiliingia ulipopata huu mstari kwamba wanatakiwa wakitekeleze, ndicho unawasihi kukitekeleza na kuwakaribisha kama wanahitaji maombi. Na mjue sio kila mahubiri ambayo lazima watu waje watubu. Eti ni kila mahubiri. Lakini kuna mahubiri ya hivyo na mahubiri ya hivyo. Sawa, tuangalie tena mstari mwingine ili tuisome some tu. Hebu soma mstari tena mwingine wa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Naweza kwenda haraka ukasoma.
Sasa dusubire inyuma ku murongo wa 14 rero turabe, tuangalie maneno ambayo yamejenga sasa, yatajenga ujumbe wako unapo fanya aina hii. Kitu cha kwanza,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha
Point namba 1 ni kujinyenyekesha, ambayo ni kwicisha bugufi, sawa. Namba 2 ni kugirane
na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi
Kuna maneno manne hapo ndani ya huo mstari. Nataka tuangalie maneno yaliyomo katika huo mstari ambayo yanaonekana yanaweza kutupa mtiririko. Jambo la kwanza kwa Kiswahili tungesema kwamba A ni unyenyekevu. B ni kutafuta nini? Kuomba iko mbele. Imesema ni kuomba. Okay. Hebu soma tusikie. Kuomba.
Na kuomba.
Ikiwa watu wangu watajinyenyekesha, halafu na kufanya nini? Aha, kuomba salipo, halafu
Na kunitafuta
kutafuta uso. Halafu kuacha. Sasa hapa tayari una maneno manne ambayo yenyewe ndio yatakayokuwa mambo makuu. Sawa sawa. Ni nkuku inkingi mwili haja, iyi ni inkingi iri haja, iyi ni inkingi iri haja, iyi ni inkingi iri haja. Nimba tugomba kubaka iyo nzu. Inkingi ya mbere ni kugira nte? Nyenyekevu. Ya kabiri ni kuomba, ya tatu kutafuta uso, ya nne ni kuacha njia mbaya. Sasa je, hapa tunaweza tukatoa kwamba kama tunatafuta kichwa, tungeweza kuweka nini? Kichwa cha ujumbe au topic inaweza kuwa nini? Wewe unaweza kuwekaje? Haya maneno yanatuzalia
Maisha ya Mkristo.
Itakuwa
Kutafuta uso wa Mungu.
Hii ni nguzo mojawapo,
Maisha ya Mkristo.
Maisha ya Mkristo ya inaweza ikanani, lakini bado, kwa sababu usome ile mistari ya juu inasema nini? Amesema yani
Ile mistari ya juu ya 12.
Sikilizeni, hizi ndiyo zinazo tuko tunatafuta muunganiko wa haya mambo manne. Unaweza kutuzalishia ujumbe gani, ili tukiusema tumesema haya yote, maana ndio utakayosimama nayo. Kwa hiyo huwezi kusimama ukasema nitahubiri juu ya unyenyekevu, juu ya kuomba, juu ya kutafuta uso, juu ya kuacha njia mbaya.
Kuacha dhambi.
Jibu la Mungu. Tumesoma ni sura gani?
Ni nani? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14.
Kwamba nimesikia kuomba kwao.
Ku Mungu.
Hapo ndio kuna mahubiri.
Haya, hapo ndio
Eh?
kwenye kichwa.
Kwa sababu ujumbe wako umekatwa katwa katika vipande vinne, katika mambo manne ambayo utakayowahubiria watu. Lakini kumbuka, lazima uwe umewatengenezea reli ambayo kitakuwa ndio kile kichwa. Kwamba hicho kichwa kinabeba mabehewa ambayo moja ni kufanya nini? Moja ni unyenyekevu, ya pili ni kuomba, ya tatu ni nini?
Linakuja
Ya mwisho. Sasa haya ni mabehewa manne.
Kutafuta uso wa Mungu.
Kutafuta uso wa Mungu bado iko hapa.
Tabia za Mkristo.
Tabia za Mkristo, ile niliyowaambia context, ile niliyowaambia mkutadha, unazungumza kitu kingine. Ndio maana niliwaambia usisome tu hii mambo ya nyakati. Mambo ya Nyakati tumesema 7 mstari wa 14 ndio inaleta nini? Ndio inaleta. Sasa mnielewe, naona bado kabisa hapa ndipo bado.
Hapa ndio kuna ngoma nzito.
Majibu ya muombaji.
Aha, ulikuwa unakaribia sana.
Majibu ya
Kitu
Kama ungeweka neno lingine moja huku, ulikuwa uko kwenye context. Uko kwenye context, lakini jinsi ya kuipanga kichwa kikaa.
kitakachowaokoa watu.
Labda
Ukitaka kutembea na Mungu,
wewe ungesema sasa, sio ukitaka, ungesema labda kutembea na Mungu, lakini hapa kumbuka, Sulemani alikuwa na mambo amemwomba Mungu.
tembea na Mungu,
Mungu naye, nieleweni hapa, ili upate, usiangalie tu mambo yaliyoko hapa, lazima ulione ile wazo kuu linalofunika na mistari mingine. Ila humo ndani unaona kuna mstari mama ambao una vitu ambavyo unahitaji kuvielezea. Kwa hiyo lazima usisahau ya kwamba kuna kitu huku juu ya huu mstari.
majibu unapotembea na Mungu,
Majibu unapotembea na Mungu. Sasa unaanza kuja kidogo.
tafuta uso.
Kitakachomfanya Mungu asikie maombi.
Anafika fika. Hata kama ungesema mambo yanayomsukuma Mungu akupe majibu. Au akutokee. Yaani hapa tunaweza tukapata kama mmoja kichwa alivyokiweka, lakini bado kitaleta maana.
Maana inayogusa hizi nne.
Kuna mtu ambaye amenielewa mpaka hapa?
Tumeelewa.
Ndio swali. Ndio aona
Dondoo zipo.
Dondosi kila
Zipo. Nilikuwa kukuya tangu kusoma mu Kirundi, nagomba nitaka tutiririke sasa kwa Kirundi. Lakini kabisa dondoo lazima ziwepo kwamba si unyenyekevu.
rundi la ajali.
Uchalelo
rimwe kabiri
Unyenyekevu utapata kwenye kitabu chochote, unaweza kupata kwa Waefeso, unaweza kupata kwa nani, unaweza kupata kwa nani. Kwenye aina hii, nataka niwaambie, kwenye aina hii ya andiko moja fupi, unaruhusiwa mara baada ya kupanga vile vitu vilivyovipata. Kwa mfano, hebu soma Ezra. Ezra pia nimalizie hapo. Soma Ezra 7 mstari wa 10. Ezra 7.
Ezra 7 mstari wa 10. Kwa maana huyu Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli.
Aha. Sasa naomba tugawe sasa huo mstari. Ezra 7
Ameuelekeza moyo wake,
mstari wa 10. Kwa maana huyo
Kuelekeza moyo kwa Mungu.
tunatengeneza sasa kwanza yale mambo makuu, nione namna gani naweza kuyapata na ukayapanga. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye huo mstari, Ezra alifanya nini?
ameelekeza moyo wake
Kwenye nini?
kuelekeza
kuitafuta Sheria.
Soma kwanza.
Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake Kuitafuta sheria.
kufanya nini? Kui
Tafuta sheria.
Sheria. La pili
Kuitenda.
Kui
Tenda.
Kuitenda Na
Kufundisha. Kufundisha maagizo.
Kuifundisha. Hapa tunaona Ezra katika mstari huu, yeye aliuelekeza moyo wake. Tunapozungumza habari ya kuelekeza moyo wake kwenye utangulizi sasa, unazungumzia anamaanisha gani anaposema aliuelekeza moyo wake? Tena wapi? Huyu inabidi usome habari za Ezra kwanza, sawa sawa. Ndio maana niliwaambia kwenye hicho kitabu hicho cha ile Biblia, yes, be with it. Unakuja kwenye utangulizi unamsoma Ezra. Sasa unaanza kumuona na mawazo yake katika huo utangulizi. Kwa hiyo unapokuja sasa kwenye huu mstari kwamba huyu Ezra aliuelekeza moyo wake kuitafuta nini? Sheria. Yaani wewe umeshaona kwamba huu mstari nikiuhubiria watu kuna faida ambayo inakwenda kuwapatia. Ni sio kuhubiri tu, maana yake wewe hili ni furushi unalowabebea watu wengine. Sasa kichwa kitakuwa nini?
Kuelekeza moyo kwa Bwana.
Huyo anasema kuelekeza moyo. Na nini? Na nani mwingine anaona jambo jingine?
Jambo jingine.
Tunayakusanya yote mangapi?
Ndio bado tunarudia moja moja.
Halafu haya matatu tupate ujumbe mmoja ambao tunampelekea msikilizaji.
Kufuata sheria ya Mungu.
Kufuata sheria ya Mungu penyewe hata hii hapa ipo katika kuitenda, si ndio kuifuata? Ikavi yote haya matatu, na halafu uwe ujumbe ambao unawapelekea watu wengine. Naeleweka vizuri? Sasa hapa tuko tunakwenda na mambo mawili: kuunda ujumbe na kupata kichwa chake. So lazima tupate kichwa, alafu tutapata andiko. Unaona, tunapata kuna kitu kingine ambacho tunawekaga lengo. Lazima uwe na lengo la kuhubiri. Watumishi wa Mungu, mnasikia? Yaani wewe unapokwenda kuhubiri ujumbe una nini? Una lengo. Lazima uwe na lengo. Sasa lakini wewe hutasimama useme kwa watu, jamani, lengo langu la kuwahubiria ni hili hapa. Wewe ndilo linalo ndio mimba ulio nayo unayotaka kwenda kuzaa.
Aliyehubiri haya mahubiri alikuwa na lengo hili.
Hili ni lengo la kwako.
Unasema wale unaowahubiria.
Wewe una lengo kwa wale
unaowahubiria.
Kwa mfano ukihubiri juu ya utoaji, lengo lako ni nini?
Watu watoe.
Ndio lengo.
Unakuwa na fulani na target.
Yes. Yeah. Yaani lazima katika hubiri lako lolote kwenye miundo yote hiyo, wewe unaposimama kama mhubiri usisimame bila lengo. Una lengo, na huo ndio uchungu ulionao, huo ndio mzigo ulionao, hiyo ndio mimba ulionayo.
Unataka kuzaa watoto wa mimba hiyo. Kama sasa walikuwa hawatoi, huwezi kutoa. Sasa kwenye hii hapa lengo lako litakuwa nini? Ikiwa mwenzetu alielekeza moyo wake kutafuta sheria, akaelekeza moyo wake kuitenda, akaelekeza moyo wake kuifundisha.
Watu kumjua Mungu.
Mimi nafikiri penye shida ya watu wote sio andiko. Andiko unaweza kupata andiko. Unaona?
Ndio.
Lakini penye shida ni kichwa. Kwa sababu kama haupati kichwa utashindwa mtiririko, utashindwa kukuta lile dhehebu.
Na haya ndiyo yanayopaswa kufafanua
Ndio yanataka.
Kufafanua kichwa chako.
kichwa chako ulichokitangaza.
Unaweza kukosa hata lengo,
Sasa lengo ulipoamua kuhubiri juu ya huo mstari ulikuwa nalo, umeona ni hitaji.
Lengo unaweza kwa nalo.
Maana lengo unajua mahitaji ya watu, si sawa? Umeona kuna watu wana mahitaji. Sasa hili hitaji bwana lipo, nataka niwafundishe ili waweze wapate majibu ya hitaji. Wenyewe wanaweza kuwa hawajui kama ni hitaji lao, lakini wewe mtumishi wa Mungu umeona ili ni hitaji, ndio maana unakwenda.
lakini kuna muda kama unapata kichwa, natakiwa kifanane na lengo.
Ndio lengo.
Tumesema ya kwamba huyu amesema lengo ni nini?
Lengo intumbero y'ukugomba kwigisha. Intumbero ina maana kanisa unataka watoe sadaka.
Ni ingi. Andiko hapa
Useme wewe mawazo yako unahitaji kanisa waweze kutoa sadaka. Hiyo ndiyo ntumbero, ndio malengo na
sasa tuko tunatafuta hapa.
sasa ndio ngoma.
Tulishapata andiko, lengo tumesema nalo litategemea kichwa utakalo, maana lengo pia lazima lisiende nje ya kichwa.
Hiyo nimesema hiyo
Unaona? Ya, hivi vyote lazima vivutane tu katika jambo moja. Haya hapa yanafafanua kichwa. Hizi dondoo za hapa zinafafanua hili hapa, si sawa?
ni summarize.
Hizi zitafafanua hiki, hii itafafanua hicho.
Sijui umetuambia tutakuwa tunagusa Biblia sehemu nyingine.
Ehe. Kwa hiyo kuitafuta sheria, kuitenda sheria, kuifundisha sheria. Unaweza ukaita jinsi ya kufaidi kutoka neno la Mungu. Kwa nini?
Faida iliyomo.
Au faida Sasa ikiwa ni faida iliyomo, haujaonyesha hizo faida zilizomo. Ni jinsi jinsi ya kufanikiwa au ya kufaidi faidi toka neno, kwa sababu hapa ni jinsi, ni namna. Kwa namna ya kwanza ni kuuelekeza moyo wako kwenye nini, ambayo ndio neno la Mungu. Lakini hapo utaonyesha tahadhari. Kuna watu wengine wanatafuta kwa ajili tu waonekane kwa watu kwamba wanajua. Itawasaidia hiyo? Haiwasaidii. Kwa hiyo yeye mwenzetu Ezra alielekeza moyo wake kuitafuta. Kutafuta ni kutafuta kujua, kuelewa inasema nini, inazungumza nini, sheria ya Mungu inasemaje. Sasa akiishia hapo inamfaidisha? Anaenda hatua ya pili. Hatua ya pili aanze kufanya nini? Kuitenda. Hii ni jinsi ya kufaidi, ni mpaka aitende, kwa sababu akiitenda italeta nini? Matokeo. Lakini mwishowe usiwe mchoyo. Kama kweli wewe inakupa faida, Uifanye nini? Uwafundishe watu wengine haya mambo. Kwa ni jinsi ya kufaidi toka neno la Mungu. Kwa hiyo utakachowasisitiza ni kwamba watafute, wasome neno la Mungu, walisome, kisha waanze kutembea katika neno hilo la Mungu, na baada hapo uwapelekee watu wengine kama faida umezipata. Lakini kumbuka nilichokuwa nafundisha huu mstari nilikuwa namaanisha kwamba uone jinsi ya kupata mistari gani ambayo inazungumza. Sasa hapa
Kana nawe
ataonekana.
Ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Jihadharini basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo.
Amen. Sasa vipengele vile, yani yale mambo ambayo tunayapata katika huo mstari ni kama ndani ya mstari tu wa 9. Sasa nisaidieni tupate ndani ya mstari wa 9 hayo maneno yanayojenga ABC. Kama na D imo sawa. Ha? Aha.
28.
Mjue Mungu.
Ukamtumikie kwa moyo
Mhm.
na kwa nia ya kumkubali.
Mhm.
Nia ya kumkubali.
Mhm.
Kutafuta.
Yaani hapa ukiangalia masharti ambayo Daudi alikuwa anapatia mwanae, yaani vitu ambavyo vitakavyoweza kumtunza vinapatikana katika huo mstari, si ndio? Yaani kama kuna usia uliokuwa anampatia, alisema nawe mwanangu Selemani fanya nini? Mjue Mungu wa baba yako, si ndio? Kwa hiyo kumjue Mungu. Lakini pia anamwambia mtumikie kwa moyo wa nini? Mkamilifu. Moyo mkamilifu. Alafu na kwa nini? Sorry. Na kwa nia ya kumkubali. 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 Sasa hata kama kuna maelezo mengine yameendelea pale, lakini utaona mambo makubwa mazito ambayo Daudi anamwambia Sulemani kwamba kama kuna mahali pa kusimamisha miguu katika utawala wako, sio katika kuweka imani kwenye jeshi, sio katika kuweka nini ni kwenye nini, kwenye utajiri ambao ninao mwanangu, jeshi nilolisuka mwanangu, hapana. Wewe umjue Mungu. Sasa wewe utaenda mahali kupata mambo ya kumjua nani? Ukiwa na watu walioonyesha kumjua Mungu, unauleta mstari pale, utawaelezea. Lakini hapa unasisitiza juu ya nini? Kwa moyo. Hapo utaonyesha kwamba kuna watu wanamtumikia Mungu lakini sio kwa moyo. Wamo, lakini sio kwa moyo mkamilifu. Wana faida zao wanatafuta, wana mambo yao wanatafuta, lakini kwa moyo mkamilifu ni kwa moyo wa kumtumikia yeye. Yaani katika utawala wake anaoufanya kuongoza hiyo nchi, achukue kwamba ni swala la kufanya nini, la kumtumikia Mungu. Lakini pia anasema amkubali kwa nia ya nini? Ya kumkubali. Sasa tutafute kichwa. Topic.
Kichwa kitakuwa nini?
Kichwa, ile la kichwa. Kukubaliwa na Mungu.
Kukubaliwa na Mungu.
Faida ya kukubaliwa na Mungu.
Faida hapo hamna faida, hapo kuna wajibu tu.
Ni jinsi gani tumpendeze Mungu?
Jinsi ya kukubaliwa na Mungu.
Maagizo ya Mungu.
Au utumishi unaompendeza Mungu. Kwa sababu gani?
Au Kristo.
Kwa sababu amesema kumtumikia kwa moyo. Utumishi unaompa.
Kichwa cha topic.
Halafu ndipo hapa, kwani hapa andiko tumeona, si ndio? Andiko ni gani? Eh? Ni Nyakati, si ndio? 28. Hata tukisema 9 tu tunapata hayo maneno yote, si sawa? Sasa lengo litakuwa nini? Lengo lako wewe unapanga unasema nataka kuhubiri juu ya utumishi unaompendeza Mungu, ukasema kumbuka ulipata hili wazo, si ndio? Upate vitu au mistari inayoweza kuelezea juu ya utumishi unaompendeza Mungu, ukafaulu ukapata hapa sasa. Sasa lengo lako ni kwamba watu wamtumikie Mungu kwa kumpendeza. Naona. Kwa hiyo uwahubiri watu kwa kumpendeza. Sasa wewe unasema kombora la kwanza nalotupa ni wamjue Mungu. Kombora la pili
Wamtumikie Mungu kwa moyo.
Kombora la tatu
kwa nia ya kumkubali.
Afanye mambo yote kwa swala kama hii. Kwa hiyo ukiwatumia pia haya mawe matatu wanatoka hoi wakiwa wamepondeka pondeka, wamevunjika vunjika, kwa sababu utakuwa umeelezea kumjua Mungu ni kwa namna gani, si sawa? Ndizo hizi dondoo, kumjua Mungu ni nini wanataka wajue, wajulishe sasa. Kumtumikia Mungu kwa moyo wa nini mkamilifu ni kwa namna gani? Kwa nini aseme mpaka mkamilifu? Kuna nini kuna
Na wengine wanao
vita hii ya nchi kwa nchi, ila na vita zingine za kwake mwenyewe na nini sasa.
Kumjua Mungu. Na mlioshua kushira hasara shahi matokeo mabaya kwa mtu asiyemtumikia Mungu.
Ndio summarize.
Aha, sasa hapo unaweza kuweka kwenye hitimisho. La sivyo hiyo ya kuzungumza faida na hasara ni kwenye hoja moja. Ni kwenye hoja moja ambapo utaweza na matokeo au unafanyaje ili umtumikie Mungu kwa nani?
Mwalimu, hapo panahitajika uwe unajua kuconvince watu, unawaelewesha, unachambua mambo. Hivi haiko rahisi.
Ndio sasa ndio kazi, ndio mwanafunzi sasa. Ndio maana tumesema na ile uvipate hivyo ndio pale unasoma mpaka unataka kufa.
Haiko rahisi.
Alafu unaomba tena unahuika.
Kwa sababu ukisema haleluya, ujue Mungu naenda.
Ndio hicho kitu ambacho sasa hatujui. Ajue nini kwenye Mungu? Huko kwa Mungu kuna nini? Yeye yukoje? Afike wakati ambapo aone. Unajua kuwa rais au kuwa mfalme sio jambo rahisi.
Sasa unafikiria anabeba nchi na sasa ni Daudi anamwataka kumuonyesha kwamba Bwana, mazingira yote yaliyopo, majibu yake yapo. Mjue tu Mungu. Usitegemee marafiki, usitegemee kutengeneza urafiki na nchi zingine, usitegemee hilo jeshi lako, inaweza likakugeuka. Mjue yukoje, ana nguvu gani, uaminifu wake, mamlaka yake, nini yake. Tafuta kumjua huyu. Halafu sasa ukishafanya namna hiyo, usiende kukaa hivi, umtumikie kwa moyo uliokamilika, kwa nguvu zote. Na alikuwa na ushuhuda.
Kila jiwe moja inaweza kuchukua na verse ngapi?
Tulisema sasa huwa inategemea na muda. Kuna mahali utakuwa limited, watakulimit kwamba bwana hapa ni dakika 20 au 15, hapa ni nusu saa, hapa mpaka Roho wa Mungu atakapomalizia. Siku na wengine wanasema namna hiyo. Kwa hiyo
Kwa ushauri wako kama mwalimu, tupe mfano kwa hizo tatu ili uconvince watu. Unaweza kusema ni muda gani?
Kwa kawaida mahubiri yoyote kama hakuna shida zingine, hakuna yani, anatakiwa kuchukua dakika 45. 45 minutes. Lakini inaweza ikatokea kwamba labda ukafanya 30, still is okay. Inategemea tu kwamba wewe umewapa nini, lakini kinachotakiwa uwape full package watu waende wameshiba. Sasa kushiba hakutegemei muda mrefu, masaa mawili matatu kushiba. Kushiba ni aina ya chakula gani umewapatia, aina ya chakula gani umewapatia. Unaweza ukawapa kwa dakika 20 watu wakatoka wanashiba. Unaweza ukafanya kwa ngapi? Kwa hiyo kwa kawaida dondoo hizi ndizo zinazokufanya mfafanuo. Halafu jambo jingine, sio lazima kwamba muda ule uchukua hapa ndio uchukue hapa uchukue hapa. Ila wewe wakati unajigawia muda, unaweza ukasema kwamba hapa nitatumia dakika 5, nitatumia dakika ngapi au 10, hapa 10, hapa 10. Conclusion, kumbuka tulianza na utangulizi ambao hatujaweka hapa, sawa? Kuna utangulizi hapa. Utangulizi uchukue muda gani? Mambo makuu haya yachukue muda gani? Na conclusion au hitimisho uchukue muda gani? Kwa hiyo unaweza kujipangia kwamba nagawa kwa dakika hizi 45, lakini kuna mahali pengine utakaa siku dakika 10 na kuna mahali pengine utakuta ni kama hakuna mambo mengi hapo, ukachukua dakika 5. Kwa hiyo usifikiri kwamba ni dhambi itakayokufanya uonekane kama umefanya dhambi. Umeeleweka vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo tuna mistari hii hapa, lakini kuna mistari mingine mingi katika maandiko. Kwa hiyo hii maana yake tungelikuwa ni kwamba darasa letu liliendelea kwa wiki mbili tukiwa wote, tungelikuwa tunashughulikia hiki hiki kwa kipindi kimoja. Tuseme yani kwa muda, hata kama ilikuwa ni vipindi viwili, mpaka watu wanafanya mazoezi wanaona kama wanaweza wakafanya. Yeah. Sasa hii ni andiko moja fupi, mstari mmoja au mbili, sawa? Ila unaazima majeshi kutoka sehemu zingine. Nimeeleweka vizuri?
Makono